Praise, ni mwanafunzi wa kidato cha tano, ninatokea shule Dar es Salaam inaitwa Hopak, na mimi ni mmoja wa mwanzilishi wa She Rooted.
Kwa majina naitwa Sasha Lakisha. Mimi pia niko kidato ya tano, naingia kidato cha sita. Ninatoka shule high school Dar es Salaam inaitwa DIS, Dar es Salaam Independent School, na ni mmoja wa the founders of She Rooted.
Ni kitu gani wanataka kujua watazamaji, ni kitu gani labda ambacho kimewaleta mkoani Mbeya?
Tumechagua kupartner na shule ambayo ipo Mbeya kwa sababu tumeona watu wengi wakianzisha project usually wanaishia Dar, na sisi hapa tulikuwa tulitamani kusambaza uhitaji kwa watu wengine pia. Kwa hiyo wakati wa maongezi tukaamua tuchague Mbeya. Also hapa babu ndo alikotokea na bibi, so kaamua ku give back. So na hapa shuleni tuliongea na mwalimu mkuu na ilionekana sana kuna uhitaji wa kuhusu maongezi ya afya ya hedhi na afya ya akili, na hivyo ni vitu ambavyo sisi tunapenda sana kuhamasisha wanawake. Kwa tukaamua kuchagua Kafundo ili kuja kuwasaidia kwa msaada. Tulichangisha hela, tumechangisha milioni 1.7 ili kuwanunulia pedi wanafunzi wa hapa.
Labda huwa labda tunavyojua labda shirika lenu huwa linajihusisha na nini sana sana?
Shirika letu ndo kwanza limeanza, kwa hiyo bado tunaendelea kujifunza, lakini kwa maneno madogo naweza kusema kwamba women empowerment. Kwa hiyo kuhamasisha wanawake.
Kuhamasisha wanawake.
Kwa hiyo yani tunataka kuwaelezea wanawake waliotoka kwenye background ambazo let's say hawajiwezi au sometimes hawajui mambo mengi. Tunataka kuwapa elimu ili waweze na wao siku moja waje kuwa watu wakubwa.
Elimu.
Yeah.
Mna mpango gani labda? Mna siku ngapi labda za kukaa mkoani Mbeya? Kwa sababu elimu sidhani kama itatosha siku moja.
Tunakaa siku tatu, tunafundisha kwa siku tatu, lakini pia tumejipatia siku moja ya break kidogo.
Tunafundisha kwa siku 3.
Kwa hiyo tunaondoka Jumapili.
Tunaondoka Jumapili.
Yeah, siku tatu za kufundisha.
Labda mkitoka hapa mna mpango wa kwenda kwenye shule zingine kwa sababu wahitaji ni wengi pia.
Ndio, ndo mpango.
Ndio, kwa sababu tumetoka kuanzisha hii project, tunatamani sana tutembelee shule nyingi na kusambaza.
Na kusambaza Tanzania nzima, like siku moja hopefully inaweza ikawa kitu kikubwa.
Kaka. Swali lako.